Okay, asante sana. Mimi nimeitwa Kiprono Kutuny kutoka kule Rift Valley, Uasin Gishu, na the aspirant member of parliament Kesses 2027. Nimeshukuru sana kwa hiyo opportunity. Number one, kuna mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu ambayo tumeona hivi majuzi, kama on Friday tulikuwa na floods hapa Nairobi. Na mimi kwanza ningependa kuanza kwa kutuma rambirambi zangu kwa familia na wale majamaa na ndugu na marafiki ambao they lost their loved ones. Tunasema pole na tunasema pole tena kwa sababu ni makosa sana. Floods Nairobi si mara ya kwanza. Tunakumbuka siku za Gavana Kidero pale kulikuwa na floods pia na ili affect both infrastructures na maisha na mali ya watu. Ya juzi pia watu wamepoteza maisha na pia buildings zimeharibika na pia mali za watu wanabiashara hasa kule River Road na site za Kariakoo. Mimi nataka kusema pole sana kwa wale wafanyabiashara ambao walipoteza mali zao na pia familia ambao walipoteza watu. Makosa ya floods hatuwezi laumu serikali iliyoko kwa sasa, kwa sababu ya kwanza tunaelewa kwamba city ya Nairobi ukisoma historia ya 1956 pale kuliandikwa na kulisemekana kuwa hapa kulikuwa riparian land, ile chemichemi Nairobi ilijengwa kwa shamba ambayo ilikuwa na maji. So hii kitu ni a time immemorial, haijaanza juzi, na hivyo sitaki mtu yeyote alaumu viongozi ambao wako kwa sasa. Ile sisi kama wananchi wa Kenya ama watu ambao tunaishi Nairobi tungejiuliza ni nini tutafanya ili tuweze kusimamisha ama kuprotect ama hii janga pia lisifanyike. Ya kwanza mimi nataka kushukuru serikali ya Rais William kwa sababu last year I think alitoa amri akasema ya kwamba wale watu ambao wanaishi karibu na Nairobi River wote waondolewe. Ile buildings ambazo zimejengwa karibu na Nairobi River ziondolewe. Na mimi nataka kuambia Wakenya hiyo ilikuwa kitu mzuri, ingawaje kuna watu ambao walikuwa wanapinga that time, kwa sababu I want you to imagine kama hii mvua ya juzi Friday kungetokea na wale watu wangekuwa wameishi pale kwa Nairobi River, hapo kando kando, ama hizo area ambazo ni riparian parts, riparian land pale, watu wengi, familia mingi, maisha mingi zingepotezwa, lakini kwa sababu ya hatua muhimu ambayo serikali ilichukua, ndio maisha sikaweza maisha nao maisha sasa wamejaribu kusaidia. So mimi ningependa kusema ya kwamba Nairobi Governor ambaye ni Sakaja, ni jukumu lako, na sasa mumefanya partnership na serikali kuu kuensure ya kwamba Nairobi City ya kwanza imeng'ara, ya pili hii maneno ya floods ikuwe control ile building zote, na sana sana hapa Parklands, kwa sababu mimi naishi hapa Parklands. Hapa Parklands kumejengwa manyumba mingi ambazo zimezuia njia ya maji. Kama kuna nyumba ama kuna building, any building ambayo imesimama kwa barabara ya maji, iwekwe chini. Kama kuna mfanyabiashara yeyote yule ambaye amejenga biashara kwa barabara ya maji, basi iwekwe chini. Wale wote ambao wanaishi karibu na maji watolewe, kwa sababu tunataka kuokoa maisha na maisha ni muhimu kuliko kila kitu. Ya pili, hii town tuko na uchafu mwingi, na hiyo ni kazi ya county government, kwa sababu sisi tunalipa tax. Hii uchafu ambayo inawachwa inatapakaa kila mahali inaenda ikiblock njia ya maji, na si vizuri. Mimi nataka kuambia gavana na wale wote ambao wanafanya kazi ya kwamba mfanye efficiency, at least muelewe ni wapi ambayo imekuwa blocked, ni wapi ambao maneno inataka kufanywa na ni nini inataka kufanywa, ndio at least maji next time ikinyesha, maji itembee. Mimi nataka kutoa caution kwa wale wote, kama kungetokea kule mvua kubwa hivyo, wananchi wa Nairobi ni lazima tukue caution, tuache kutembea. Wale madereva ambao walikuwa wanaendesha magari kwa maji ni makosa sana, kwa sababu umepandisha watu gari, na unajaribu kuona, unaona maji ama mvua inaongezeka. Pia sisi tuchunge na tukue caution kwa maisha yetu. Hii maneno ya floods pia inaenda kwa national government. Kwa sababu gani? Kama rais wa nchi Ni lazima tu ensure ya kwamba city ambayo ni Nairobi City, town kubwa Africa, tusikuwe na aibu ndogo ndogo kama hivyo. At least tufanye mambo ikuwe mazuri. Hii city imekuwa na mambo machafu machafu kama goons. Unajua sasa hii jiji tuko na goons, tuko na wezi, tuko na floods, tuko na polisi, rogue police, tuko na rogue kanchos. So kuna shida mingi, si floods peke yake, na tunataka hiyo mambo irekebishwe mara moja. So hii maana ya floods hatuwezi laumu mtu, lakini tunataka kutoa solution. Na mimi ningetoa solution mbili peke yake. Ya kwanza, kama kuna vyumba ambazo vimejengwa katika barabara ya maji ibomolewe. Ya pili, drainage system of this county or this city should be looked up to again. Na pia tuende kwa ile structure ya city tuone ni wapi maji ilikuwa inapitia. Hapa hii kuna hii mto inaitwa hii inapita hapa, hii mto inapita kwa hii kiwanja hapa Ngara hapo. At least tufungue ikuwe pana ndio watu wasikuwa wanabebwa na maji. Nikimaliza ya floods, wacha niende kwa siasa ya nchi, kwa sababu tumeona over the weekend political heat in this country is rising, na tulikuwa tunafikiria sasa ni wakati wa kupea na rais nafasi afanye kazi, lakini siasa nchi hii imekuwa dominant from election to election ni siasa, hakuna kazi. So mimi ningependa kuomba wale viongozi ambao wanaeneza siasa ya uchuki ama siasa ya vita ama siasa ya ukabila ama siasa yoyote zale, lakini ingawa sijaona mtu ambaye anaeneza siasa ya ukabila, kwa sababu kila mwanasiasa anafanya siasa yake. Lakini ningeomba viongozi ya kwamba tuhubiri siasa ya amani. Kama ni siasa, tuende na siasa ya political competition with ideologies. Pale si wewe ni nani ama wewe uko na nani ama wewe unasema nini. Tuende na political ideologies, competition ya ideas kwa siasa. Over the weekend tumeona kule Mount Kenya, na nimefurahi sana kuona Mount Kenya kule kuna washika siasa between Gachagua na Kindiki. Ni siasa mzuri na sisi tunapenda. Mimi kama kijana kutoka jamii ya Rift Valley, sisi tunataka watu wamenyane kwa hiyo kiti ya deputy president. Tuone ni nani ndio ako na idea mzuri, tuone ni nani ndio ako na numbers, kwa sababu tukielekea kule 2027, mnajua hata sisi kama jamii ya Rift Valley tuko na mtoto ambaye anaomba rais, anataka two term, anaitwa William Ruto. Na hivyo basi hii kiti ya deputy president ndio iko vacant kwa sasa. Hakuna mtu anapewa deputy president kwa sababu ati anatoka jamii ya Mount Kenya. Hakuna mtu anapewa deputy president kwa sababu ako ODM. Tunataka deputy president, kiti ya deputy president 2027, kwa sababu sisi ndio tunakaa kwa boardroom. Tutachukua mtu ambaye ako na numbers. Tutachukua yule mtu ambaye anaweza kuconvince watu. Tutachukua yule mtu ambaye ako na ideology mzuri ya kusaidia rais kwa two term. Ya pili, hapa Mount Kenya tumeona Kindiki aking'ang'ana na Gachagua. Na ni siasa mzuri mpaka Kindiki pale anataka kulia. Unajua sasa Gachagua ni kama amemlemea Kindiki sana. Bas mimi nataka kuambia Gachagua, Kindiki pia ni ndugu yako, usimsukume sana hivyo. Nasikia umemuita Sofia mara Soprano, Kindiki naye anajaribu kurespond. Ni vizuri kwa sababu hiyo ni siasa health ambayo sisi wa Kenya tunataka. Bora msipigane. Lakini makosa moja ambayo mimi nimeona kama kiongozi wa nchi hii ni ile siasa ya religion. Kanisa haifai siku moja kuwa na side katika siasa, kwa sababu ikiwa religion itasimama kama side kwa siasa, hii nchi itachomeka. Jana tuliona mambo ambayo hatujaona kule Mount Kenya. Mheshimiwa Kindiki na Mheshimiwa Rigathi walikuwa wamefika kwa kanisa moja wote wahubiri, na kama intention ilikuwa ni kuhubiri ama intention ilikuwa ni kusali pale Mount Kenya, pale Meru, basi hakungekuwa na mtu ambaye angefukuzwa, lakini kwa sababu kulikuwa ni supremacy political battle, ndio watu wakafukuzwa. Na mimi nikaona huyo pastor akijaribu kusema tukuwe na political tolerance, lakini pia yeye angekaa chini aseme Gachagua aingie ndani, Kindiki aingie ndani. Baada ya kanisa watu watoke nje wafuane mashati ya kisiasa, kwa sababu sisi tunapenda hii siasa ya demokrasia, na hivyo ndio tutasonga. Kwa wale ambao wanataka kiti ya deputy president, mimi nataka niwaambie 2027 deputy president uko unatoka ODM, hauwezi pata kiti kwa sababu ulikuwa unajua Raila. Deputy president kama unataka kiti ya deputy president unatoka Mount Kenya, huwezi kuwa deputy president kwa sababu hata unatoka Mount Kenya. Mimi nataka niwaambie wale watu tutaenda na numbers na ideology. Kindiki kwa sasa inaonekana ya kwamba umelemewa Kama naibu rais, kwa sababu tumeona one term ikitembea hapa Mount Kenya. Mimi nimekuwa Mount Kenya hapa Murang'a, na ukisimama kwa duka yote one term, one term, one term, Ruto ni one term. Tunataka Kindiki, tumekupea assignment kama jamii ya Rift Valley. Wewe pale enda pale Mount Kenya, convince hao watu waje siasa ya one term. At least uambie development ambayo bwana rais anafanya, na kila mtu tu, at least kama kuna criticism tukuwe na positive criticism. Huyu kijana wetu ambaye anaitwa William mmempiga sana. Hata nimeona siku hizi ameanza kukonda kwa sababu ya kumpiga. Floods ikitokea William. Polisi wakitupa tear gas William. Mtu akipiga bibi yake William. Mtu akifanya nini William, William. Sometimes lazima tukuwe na political tolerance. Si kila kitu William. Pia William anafanya kazi yake na William anajaribu. Tumeona mambo ambayo anafanya. SHA at least inaonekana imeanza kufanya kazi. Watu wajiandikishe kwa SHA. Wacha kucomplain. Una complain throughout. SHA wewe wakisema SHA, serikali ikiweka SHA, wewe ni lazima uchukue jukumu pale ujiandikishe kwa SHA. Serikali ikitoa hii maneno ya education, make sure wanafunzi watoto wote wameenda shule. Kwa sababu unajua serikali haiwezi kuja kwako ati kuambie sasa ati sasa make sure mtoto ameenda. Ni wewe, ni jukumu lako mzazi kuensure kwamba mtoto ameenda shule pale, kwa sababu serikali inagharamia malipo na masomo. Mimi nataka kuambia Wakenya, tusikuwe watu ambao tuna complain. Na Wakenya lazima waelewe ya kwamba si president peke yake. Ukienda kwa polling station kama Mkenya unapata ya kwamba kuna six vacant position ya kupiga kura. Kuna ya president, governor, senator, women rep, MP na MCA. Sometimes lazima tuwalaumu wabunge wetu kwa sababu hapa parliament wabunge wafanye kazi. Nani ajui hiyo? Wetangula kazi yake ni kufukuza wabunge kila mara. Wabunge wakisema Wetangula afanye kazi, Wetangula anawa exclude kule bunge. So lazima pia tuwalaumu wabunge wetu. Lazima pia to take accountable our members of parliament. Si president kila mara, kwa sababu mbunge wako akisign bill, finance bill ya 2024, nyinyi inafaa kumuulize yeye kama ameambiwa asign akatae. Lakini tuliona wengi wali sign pale. Akatae kwa sababu is the representation of the people. So si rais kila mara, hata wabunge wamefail. Kama ni maneno ya Mumias Sugar, wale wabunge wa Western, pale Western, watu hawafai kumlaumu rais kwa sababu mko na wabunge ambao wanasimamia maneno yenu hapa parliament. Na wameamua kuuza Mumias Sugar Company. Na nyinyi mnamlaumu rais. Kama wabunge wenyu wakisimama kidete, waseme hatutaki kuuza kampuni ya sukari ya Mumias. Hakuna mtu anauza, lakini kwa sababu wabunge wamekubali, so ndio unaona rais kila mara. Tusikue kila kitu tusimwekee rais. Pia kuna mawaziri wale, tunaweza stage demonstration kwa waziri ambaye tunaona afanye kazi. Na mimi nilikuwa nimesema mawaziri wawili ambao wanataka kufutwa kazi. William Kabogo. Kabogo kazi yake ni nini pale? Hatuoni. Mwingine ni waziri Kipchumba Murkomen. Lakini siku hizi naona amerekebisha na tunampea last one. Kwa sababu watu walikuwa wameuawa sana, lakini siku hizi naona umeelekeza kidogo. Hatutaki watu ambao wanapigwa tear gas, hatutaki watu ambao wanadhulumiwa. Tunataka Kenya ambayo imetulia kwa kidemokrasia. Nikimalizia siasa ya ODM. Mimi nataka niambie ODM, for you to be considered or for you to be given a position ya deputy president in 2027, lazima mkuwe pamoja. Na mtu asiwadanganya ya kwamba mtapewa position kwa sababu kuna agreement ambayo baba na William walisign. Unajua 2027 kila mtu anatafuta kura, even president atakuwa anatafuta kura. Na sisi hatuwezi kubali ati deputy president peanwe tu kwa sababu ya sympathy. Hapana, sisi hatukubali. Tunataka ODM iongee. Wale vijana wawili ambao wanaitwa Sifuna na Babu wametupwa nje kwa sababu ya political ideology ama political differences, viewing ideas. Si hivyo, kama Babu na Sifuna wako na different idea, wasikizwe, wapewe nafasi. Oburu Odinga, wewe ni mzee, kaa kando, pea vijana nafasi, kwa sababu sasa hii ni wakati wa vijana kuongoza nchi. So Oburu Odinga, wewe unaweza kaa kando upeane advice, wale vijana wakiwa wanaongoza, ukiwapea advice, kwa sababu Oburu Odinga, sincerely speaking, wewe ni 83 years, ungekuwa una mentor wale vijana kuliko kuwafukuza. It's an hypocrisy, unawafukuza badala ya kuwaleta ndani, at least uwape wisdom kama kiongozi. Ya mwisho, rais, government is made up of three things, Mr. President. Number one ni guns, polisi na military. Number two ni money. Number three ni people. Mheshimiwa Rais, tuko na guns, tuko na pesa, lakini ni kama kidogo hatuna watu. Mimi nataka kuadvise Mr. President, at least leta watu, kwa sababu the government will be stable kama tuko na these three pillars. Government ndio ikuwe stable, lazima tuko na three pillars: people, guns and money.
Na sisi inaonekana ya kwamba kidogo tuna